Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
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 Tumekuja na mada, tunataka tuzungumze na wanawake kwamba mwanamke ni jeshi kubwa.
Sana ndiyo. Kabisa.
Jitambue, kazi yako sio tu kuolewa.
Kweli. Ah, ah.
Mwanamke ni jeshi kubwa, ila sio kila mwanamke.
Kwa kweli.
Mwanamke atakayejitambua huyo ni jeshi kubwa.
Ndiyo. Kweli.
Basi asiishie tu kuolewa. Yaani kuna jambo liwepo jambo jingine la ziada, hata kama hatukatai kuolewa, hatukatai kuolewa kwamba usiolewe, hapana.
Kabisa. La ziada nje na kuolewa. Mm. Kweli kweli kweli.
Kuolewa olewa, ila sasa kiwepo kitu kingine ambacho kinakutafakarisha nyuma ya kuolewa, ni nini unakifuata kwenye ndoa?
Mm. Mm.
Umeenda tu uwe mwili mmoja, umeenda tu kwa ajili ya zinaa, umeenda tu uzae watoto, umeenda tu kwenye ndoa.
Ehe. Ndiyo, ndiyo.
Yaani nini kinakupeleka hasa kwenye ndoa? Hicho kilicho nyuma hicho.
Kupika ugali.
Sasa tutaelewana, twende mbele, naamini tutaelewana.
Kwa kweli ndiyo sana.
Kwanza tutumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi wetu ambaye ametusaidia.
Kweli kabisa, kweli kabisa, ndiyo nimesaidia.
Tulikuwa na mawazo ya unyumbu nyumbu, tusogea kidogo huko.
Ah. Mm.
Tulikuwa na mawazo tu ya unyumbu nyumbu, tunawaza tu kuolewa.
Mm. Kabisa ni ndio wazo kuu, yaani hilo ndio lilikuwa la kwanza.
Alafu unawaza kwanza usome upate mchumba, alafu kisha soma usipate mchumba mwalimu.
Ehe, eh. Ah,
Mwalimu, kwani mwalimu tuwe kusema kwamba olewe na mwalimu?
ah, we. Si ulikuwa unaona wanavyokufundisha walivyo.
Yaani hata yaani unafikiria
Sasa profesa, sio awe dokta. Sawa.
kumbe unapomtafuta kule na yeye ndo unapomfikiria ni wengi wanaomfikiria.
Ah, ndiyo.
Usidhani kama mtakuwa peke yako, mtakuwa hivi, pressure za bure.
Ah, ah, wengi. Ehe.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu ambao umetupa, yani umetupandisha thamani zetu na kujiona kwamba mimi hata bila kuolewa mimi ni wa maana na ni wa thamani sana.
Sana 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 kwa kweli. Mm. Ndiyo, kwa kweli. Ndiyo, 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 ndiyo.
Juzi nimeenda ofisi fulani bwana kwenye masuala ya kazi haya.
Eh, eh, ndiyo.
Sasa ninapotoka mle nilipoingia kuta mtu, yani wadada wamekaa mle wanatisha, vijana wanatisha.
Eh,
Sasa baadaye tumetoka tunaongozana, kila mtu anaenda kivyake na mimi naenda kivyangu.
eh,
Nashangaa mdada tunafika pale nje vijana wako huru. Ah, wewe sister wewe.
eh, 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 eh.
Acha bwana wewe, acha wewe demu wewe. Alafu mimi sitaki utani ati.
Mm.
Ah, wanaogopa,
Ah, kwa sasa sura si si sura yenyewe inaonyesha wewe unasema eh, ndiyo.
wanaogopa wapi? Sasa najiuliza mbona huyu ni kama ni mheshimiwa? Mbona vijana wanamshikashika? Mbona mimi sio mheshimiwa na wanijui, sijawaambia nimeokoka, lakini wameniambia mimi shikamoo, wamemwambia mambo vipi, ni aje sister demu.
Ehe, ehe, ndiyo. Mwe
Mwe, kumbe mtu sio una nini, mtu sio una cheo gani, mtu ni unajua nini.
kweli kweli kabisa, ndiyo, ndiyo, kweli kabisa.
Ndio ile baba ametuambia leo kwenye ibada ya leo tarehe 1 mwezi wa kwanza, ibada ya leo tarehe 1 mwaka 2023 mwezi wa kwanza, kwamba ni mtu ambaye anakuwa anaonekana ni simple looking but tough in thinking.
Mm, ndiyo. Mm. 23, ndiyo. But tough in thinking, kwa kweli sana sana sana.
Nimekapenda hako. Not in working.
Ah, ah, in thinking.
Tough in thinking.
Mm.
Ukianzia kwenye kufahamu kufikiria vizuri, utatenda vizuri.
Ndiyo, ndiyo kabisa kabisa, ndiyo.
Basi tusichelewe sana, tusichukue muda mwingi, tusome maandiko.
Mm.
Tuanzie hiyo Zaburi 68 mstari wa 11.
Mm.
Karibu mtumishi.
Amen, amen. Neno la Mungu linasema Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi, watangazao habari ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa.
Linasemaje? Ndiyo. Watangazao habari, kutangaza. Umewahi kukuta mtu anatangaza, anatangazia kwenye uvungu wa kitanda, nauza maandazi.
Ah, ah, hapana, kwa watu wengi ndio.
Na maana kaenda penye watu wanatangaza kwamba tangazo, tangazo, maandazi hapa, maandazi, wale wa maandazi, mahindi ya moto moto, wale wa bata, wale wa bata, pata kitoweo, pata kitoweo cha Krismasi, usichelewe kitoweo, usichelewe kuku, bata, kanga na bata.
Jamani, mandazi ya moto moto, ndio eh. Sausage, sausage, ndio kila mtu anasikia ndio.
Kila mtu anasikia. Sasa mtu jeshi kubwa ambaye amejifungia ndani ya fikiria tu kudeki, atangazaje hiyo habari atakuwaje jeshi kubwa?
Mm. Ah, hapo hawezi, hawezi, hawezi
Kwa hiyo sisi, lakini na sisi tubaki kumshukuru tu Mungu kwa ajili ya kiongozi wetu ambaye ametufunulia haya maandiko.
kwa kweli, ndio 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 ndio.
Sababu wengine wamesha kuambiwa wewe ni mkia, mwanaume ndo kichwa.
Ndo kichwa.
Sasa sijui ambaye hajaolewa, sijui sasa huyo ni nani, sijui amekuwa wapi.
Basi huyo atakuwa manyoya.
Sasa wewe ni mkia.
I say, jamani.
Mwanamke kumbe jitambue, sio tu
Ndiyo, Biblia imesema hii, ni Biblia inasema kwamba mwanamke akijitambua, akijitambua,
ndio mwanamke ni jeshi kubwa. Akijitambua, anapotangaza, anafanya mambo ya Mungu, ni jeshi, huyo ni jeshi.
ndiyo, ndiyo,
Lakini pia napenda baba anapokuwa anatuambia kwamba kuna wanawake waliovaa sketi, kuna wanawake waliovaa suruali.
mm. Eh, ndiyo, Ah, ni mwanamke Dasifa.
Yaani ukimwona ni mwanaume. Ni mwanaume kabisa. Yaani kwa muonekano ni mwanaume, ila mawazo yake, tafakari zake, matendo yake ya kike, maamuzi ya kike.
Eh. Oho, aha. Yaani kwa aha, muogaoga unakuta hana maamuzi sahihi, yaani yuko kote kote.
Ehe. Alafu kuna mwanamke anaweza kama amevaa gauni, amevaa sketi, lakini matendo yake, muonekano wake, namna zake ni za kiume kiume.
Eh. Ehe. Ni ya kiume.
Kwa hiyo kumbe tunaweza tukapambana, tukatoka sisi tukaja tukabadili wanaume.
Ndiyo. Kweli kabisa. Ah, ndiyo.
Mbona mimi kwa kidogo, kasehemu kadogo, kasehemu kadogo nazidi kuona.
Ah, ehe. Eh, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sisemi tu kwa kusoma tu kwenye Mathayo, hapana, nazidi kuona kuna maamuzi nakuwa nayo, kuna matendo nakuwa nayo, kuna tafakari nakuwa nayo, kuna hatua nakuwa nayo ambao unaona hata vijana wanakuja kuuliza kwangu, nawaelekeza kwa uhuru.
Ah, hapana, hapana. Mm. Kweli kabisa. Ndiyo. Ehe.
Ingawa mwingine anachukua nafasi hiyo, anajua kama naweza nikapata kadada, kumbe kanakuwa na mahesabu makali.
Ndiyo. Eh, sio rahisi.
Basi tusiongee sana huko, tusije tukapotelea mbali. Mwanamke ni jeshi kubwa, tusiende mbali sana.
Eh, kwa kweli ni jeshi kubwa. Mm.
Tusome na hiyo ya tuwasome hao wanawake walioshindania Injili na Paulo kwenye Filipi 4.
Ndiyo.
Filipi 4 mstari wa 2.
Eh, kwa kweli.
Unajua Bwana muda mwingi leo tusiongee sana, tusome sana maandiko.
Basi tusome ndiyo Dasifa.
Soma kwanza
Filipi 4:2.
2.
Neno la Mungu linasema na msii
Ndio. Euodia.
Euodia na vita Dasifa.
Ndio. Sawa.
Na msii na Sintike wawe na nia moja katika Bwana.
Ehe. Ndio.
Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami.
Ndio. Ndio. Ishia kwanza hao.
Mm-hmm.
Tulikuwa tunataka wanawake walishindania Injili pamoja nami.
Wanawake hawa na Paulo.
Sasa kushindania, rafiki yangu, huwezi kukuta mtu amekaa tu kitandani tu anasema nilikuwa kwenye mashindano.
Eh.
Nilikuwa kwenye mashindano huko.
Ah, hapana.
Simba leo imeshinda, nilikuwa nachezea leo Simba. Nilikuwa kwenye mashindano.
Hapana, hapana, hapana.
Ameshinda amelala kwenye kiti, anasema alikuwa kwenye mashindano.
Hapana, hapana.
Mtu aliyekuwa kwenye mashindano, yaani ni sawa mimi nikisema mimi na wewe tunashindana, unafanya kitu kizuri na mimi nafanya kizuri.
Ah. Eh. Ndiyo.
Ukifanya kitu nataka nifanye zaidi yako.
Ndiyo.
Nikushinde unishinde.
Eh.
Natafuta kukushinda unatafuta kunishinda. Ukifanya
Aliwahi kusema hata baba siku moja akasema, yaani hao watu ambao wanakuwaga kwenye mashindano shindano basi huwaga wanakuwa na bidii za hapa na pale.
Ndio.
Huwezi ukamkuta amekaa na legalega, yani kwenye mazoezi anafanya, mimi zoezi langu ni saa moja.
Wale
Unakuta mtu
twende tusiende mbali. Wale wadada wale wanaochezaga michezo huko, wana michezo tuanzie tu wadada.
ehe.
Unaweza kukuta amenenepeana huyo, amejaa, amejaa.
Yaani unakuta yuko smooth.
Unaweza ukamkuta sasa yuko mtaani, sio rahisi kukuta yani anazoeleka zoeleka kirahisi.
Eh. Hapana, ni watu ambao ehe.
Yaani mtu anajitambua yeye ni mazoezi, kazi yake ya mchezo.
Na unamkuta kwenye, yani kwenye mazingira ambayo yapo ni mazingira ambayo yani sio ya kukutana kutana sana na watu, ni mazingira ambayo amejitenga, yuko yeye kama yeye.
Kwenye mazoezi yuko serious. Ndio, hali chochote, anakula vichache ili kusudi sembuse hawa watu wanaoimba nyimbo za bongo bongo hawa, kuna vyakula wanakuwa awali ili sauti iwe akiimba katoka yani kale kasauti kakikaba kenyewe.
Ehe, eh. Eh. Hakuna awali kabisa, awali kabisa. Eh, pipi pipi. Ehe, ndio kweli kabisa.
Sasa sisi tunakwama wapi sisi watu wa Mungu?
Ehe. Ah.
Sisi tunakwama wapi?
Kwa kweli wanawake bwana, wanawake.
Mbona sisi tuko huru chochote huyu kwa huru kukushikashika, unakula chochote, unaishi vyovyote, unavaa vyovyote.
Ah. Na unajua Dasifa? Ehe. Na kuna shida moja hapa.
Ndio.
Unajua ni vigumu sana kijana kukuta amemchumbia binti anajitangaza. Umewahi kuona kijana anasema, yaani jamani akikaa hapa kwa ni mimi nimechumbia, lakini unakuta binti sasa.
Sija kuona nimechumbia. Sio lazima. Huyu anakuwa kijana mwanamke, kijana ambaye anakuwa amevaa sketi.
Kweli ndio. Lakini unakuta mwanamke ameenda kuchota maji, yaani mimi sasa hivi mimi naolewa. Ameenda sokoni kununua nyanya hapo, hamna aliyemuuliza. Jamani, mama genge, mimi sijui nitaleta mimi sasa hivi navalishwa pete ya uchumba.
Sijaletea kadi. Nitaleta kadi.
Hana uhakika na huyo kijana, unakuta ndo amemwambia tu yule kijana, unakuta hata kwa wazazi wake hajapeleka hizo taarifa, ndo amemwambia tu yeye kwamba bwana, naweza labda nikakuchumbia. Safi sana, hapo hapa nashikilia hapo hapo.
Tangaza kote.
Mimi lakini unakuta hao wanawake bwana.
Kwa hiyo kumbe tungekuwa tunaweza kushindania kitu kimoja, tungekuwa tunaweza kushindania wokovu na kufikiria kwa nini Mungu ametuacha duniani.
Ndio. Kwa kweli.
Tusingekuwa na namna hizo mashindano ya kuolewa, kuwa na mashindano ya kushindania wachumba, kushindania nguo, kushindania mavazi.
Kabisa, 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 kabisa. Kweli, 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 kweli ndio.
Tungekuwa na picha moja, tungekuwa tunatafuta wewe umefanya hiki na mimi natafuta.
Ehe.
Tusingekuwa na namna za ovyo ovyo, tungekuwa tunapatikana popote popote.
Eh. Kweli kabisa, kweli, kweli, kweli.
Na ndio maana mfano kama pale kazini wanakuwa wanajua sema hivi hawa watu wakoje?
Eh. Ni wana aina gani kweli?
Umeamka asubuhi, ukifika pale umefanya usafi, umeingia, umeanza kufanya kazi.
Eh. Uko busy na kazi ndio.
Wengine wametoka wameanza kuotea kajua, wanapiga mastori, wewe uko busy.
Eh.
Umemaliza, umefunga, Kutana pale ni salamu salamu salamu, umeondoka.
Umeondoka.
Hao watu wako ni nini?
Kweli, ndio.
Kuna kitu tunashindania katika Bwana.
Kweli kabisa.
Kuna watu ukiangalia watu wanaume waliovaa wanaume, tunasema hawa tunaweza tukawapindua katika namna za kushindania Injili na kushindania imani, tukaweza na sisi tukakaa kwenye hii rekodi kama
Eh. Kweli kweli kweli, na inawezekana kabisa. Ndiyo, yaani kama ukiangalia hao walikuwa wanashindana na Paulo bwana.
Paulo, wanawake.
Paulo, Paulo.
Twende bwana, tusichelewe sana, tusome maandiko, tusome tena hii ya Matendo 21 mstari wa 9.
Eh, jamani, ndiyo. 21:9. Ah, I say.
Mungu ni mwema sana. Na katika vitu ambavyo nazidi kuangalia ni mtu atakuheshimu, atakuchukulia sawa na unavyojichukulia.
Sana sana sana, ndiyo kabisa.
Soma kwanza, soma kwanza.
21:9. Neno la Mungu linasema mtu huyu alikuwa na binti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri.
Ndio.
Niendelee 10?
Ishia kwanza, ishia tu hapo hapo.
Aha, mabinti mabikira mabikira wakitabiri.
Alikuwa na mabinti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri. Sasa hivi shida mabikira wote wanatabiri?
Eh.
Tuanzie hapo.
Hapana, hapana dasifa.
Aya, sasa hivi vijana wengi kilichopo nimpate bikira, nimpate bikira, nimpate bikira.
Eh, eh.
Hivi kweli wote wakiwapata bikira wanawafurahia?
Ah, ah.
Akishamchukua kaa naye mwezi, mwaka, nasema amechuja, anaona sasa huyu hapana, huyu anatafuta, anatamani angempata mwingine.
Kwanza vita vinaanza mwaka Dasifa, mwaka mwingine labda ambaye ametumiwa tumiwa sana.
Labda anataweza hivi kwamba mtu akiwa bikira ndo anaweza akatabiri.
Ndiyo. Ah, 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 ah.
Kwanza kutabiri kwenyewe unafikiri kinatokea tu from nowhere, unaanza kutabiri tabiri si mpaka kuna ulimwengu fulani kuwa unauishi, kuna tafakari fulani kuwa nayo, kuna maisha fulani kuwa nayo ya kumpenda Mungu.
Hapana, hapana kabisa, hapana, hapana. Ndiyo, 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 kweli kweli kabisa, ndiyo.
Aya, sema bikira wote wanatabiri.
Mm. Mm, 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 mm.
Wengine wanawaza tu, wanasema nikija kuolewa, hey.
Na mabikira unajua wako wengi Dasifa, ukiendaenda humo wamo Oh,
Watakuwemo, wanakuwemo kuwemo vijijini vijijini humo. Mijini humo ashaka. Ila vijijini vijijini wamuamo ambao wanaogopa kuzini.
wamo wamo wamo. Hofu zile, ukiangalia mazingira nyumbani kwao, umaskini anaogopa.
Anaogopa kuzini ili Mungu akija asimwache, ila anajizini.
Eh, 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 mwe ndiyo.
Tamaa nini? Haya, huko tutoke. Sasa kumbe kuwa bikira sio tu ndo utatabiri.
Ah,
Bado kuna maisha utakuwa unaishi ambayo mpaka Mungu akuja kukaa ndani yako, akuja kukupa taarifa fulani juu ya mtu mwingine au juu ya kitu fulani ambacho kitakuja kutokea.
mm, ndiyo kweli.
Kuna maisha fulani ambayo unayaishi sio tu kwa sababu umekaa nyumbani au kwa sababu tu wewe ni bikira hujawahi kuzini kwamba ndo Mungu anaweza kutumia. Hapana, hamtumii mtu, Mungu hamtumii mtu yeyote.
Mm. Kwa kweli kweli unaweza ukawa bikira ila mawazo ulionayo anayezini kama mbwa yuko wapi? Anakuta ni bikira lakini mawazo
Mimi hapo ninachokukataga.
Ndiyo.
Ndio maana mimi nasemaga ndio sijawahi kuwa na mahusiano.
Mm. Mm.
Lakini tamani kwa naye bora ambaye alikuwa na mahusiano kabisa.
Weda sifa, weda sifa.
Ile hali ya kulala usiku na kesha usiku, jogoro msikie,
Ah, unakesha. Ah. Alafu asubuhi unaamka uwahi shule,
unalala unamuota huyu. Unamuota huyu.
unamwamsha.
Umekaa, umemtoa huyu hapana.
Ah, huyu hapana, huyu ah.
Umemleta huyu, umedownload, umekuja, umemweka hapo, umejizini wewe.
Eh, eh, ah.
Huyu umemtoa, umemwaza yule. Sasa nasema ule ujinga ule.
Kweli.
Jamani, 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 jamani.
Hmm.
Kumbe kuna wokovu ambao unaweza kufanya ukaishi bila huo ujinga.
Ndiyo, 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 upo kabisa, ndiyo.
Kuna maisha unaweza ukayaishi, yani ukaishi eti bila shoti, ukaishi bila kumfikiria kijana fulani, ukaishi bila kumwazia mtu.
Eh, we ilikuwa inawezekana?
Haikuwepo njia yoyote ya kusaidia tusiishi hivyo, haikuwepo. Kwa hiyo sasa turudi, mabinti wasijidanganye kwamba yeye anasubiri tu kuolewa, heshima atapata, kwa sababu akiolewa ni bikira atajua tu mume wake
Hayo watu tulitafuta, ndiyo. Mm. Mm. Eh, nani atajua mwingine?
huyo aliyemuoa.
Ehe, inakuwa ina faida gani kwanza?
Sasa faida iko wapi?
Eh,
Mwe atafute wokovu vizuri.
ila mabinti bwana.
Mabinti wanaposema huyu alikuwa na mabinti wanne mabikira, pia tunawagonga hapo hapo na wazazi.
Eh, eh, ndiyo.
Mzazi, Injili pia ikuguse, umwandae mtoto wako kwenye mazingira mazuri.
Eh, mhm,
Usidhani kwamba hao walikuwa tu mabikira ndio maana walikuwa wanatabiri. Hapana, kuna maisha walikuwa wanaishi, yani kuna namna walikuwa wamempenda Mungu mpaka kuwa na taarifa fulani juu ya yani kuwa na ulimwengu fulani ambao mpaka kuwa na taarifa juu ya kitu cha kitakachoweza kufanyika kwa wakati mwingine ujao.
mm, ndiyo. Kusema ndiyo. Mm.
Haikuwa tu wamelala tu nyumbani, wamekaa tu wanafikiria tu atafute mchumba ndio akawa anatabiri.
Ah, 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 hapana, hapana. Ah, eh.
Hapana, walikuwa wanajiwajibisha katika mambo mengi mengi.
Ndiyo, ndiyo, yahusuyo Mungu kweli.
Basi tusichukue muda mwingi, tusome na tuwasome na hawa kina Priscilla na Akila kwenye hiyo Matendo 18.
Mm. 18.
Tumalizie hapo 18:26.
Mstari wa ngapi dasi? 26. Aha, neno la Mungu linasema akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi.
Nasemaje? Ndio.
Hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao.
Ndio.
Wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi.
Zaidi. Maanake hapo ametangulia kusema alikuwa ananena yeye kwa ujasiri, na bila shaka alikuwa ni mwanaume.
Kwa kweli ndio.
Anaongea kwa ujasiri.
Kwa ujasiri akiwa na uhakika, maana yake huwezi ukapata ujasiri kwenye kitu ambacho hauna uhakika nacho.
Alikuwa anaonekana yale mambo ambayo anayazungumzia. Alafu naamini huyu mtu alikuwa ni mwanadini, hakuwa cha pombe, hakuwa mlevi, alikuwa ni mwanadini.
Hapana. Manake na yeye maneno ya maandiko haya alikuwa anayafahamu tu.
Sasa anasema kwa ujasiri. Lakini pamoja na ujasiri huo, kina Priscilla na Akila akamwambia kuna kitu cha zaidi hapo.
Kweli umesema sawa.
Pamoja na ujasiri ulionao, ni kweli ni sawa, lakini kuna zaidi ya hayo unayosema.
Ndio. Kweli wanawake bwana.
Hao ni wanawake wanamuita kumwambia vitu, wanamwambia wokovu wa zaidi, wokovu ulio zaidi ya maandiko uliokalili, wokovu ulio zaidi ya desturi ulionao, wokovu ulio zaidi ya maisha ulioyazoea.
Ya
Kumbe wangekuta wapi wao maandiko, wangekuta wapi kumwambia vitu vya zaidi?
ndio. Wangekuwa wanaweza kuolewa,
Au wangekuwa wameolewa, tuseme basi wameolewa Priscilla na Akila, wanawaza tu kufua nguo, kupiga deki, kupika
kupika ugali, kuzini, ni kuzaa watoto, kununua mboga, mboga gani itapikwa usiku, songa ugali, kusaga.
na kupetipeti ndoa. Ndio maana nitoa ile clip tata juzi, nikasema hivi uzazi wa mpango ni dhambi?
Ndio.
Nikanasema kwa nini? Wanatumia radhi jamani, wanandoa waniwie radhi kaneno la kutaka karopoka. Nikasema ni watoto ni nitaka mimi nizae watoto watano, nikakuta nimezaa 7 kwa bahati mbaya. Hao walipita mdomoni. Walipita wapi watoto?
Kwa kweli.
Kwa hiyo kumbe wengine anasingizia eti sisi ni mwili mmoja kwa ajili ya Kristo, kumbe ni zinaa tu.
I say. Ndio iliyotawala.
Sasa mpaka wanapitiliza kuzaa watoto ambao waliwataka. Na sisi katoto tukazaa kwa bahati mbaya, hatukusudia kukazaa.
Kwa bahati mbaya, hapana. Acha bahati mbaya.
Haya, hakusudia kukazaa, kalipita mdomoni.
Hapo.
Moyo watu nisije nikaropoka mengi, ila tuseme kwamba kuna maisha mengine zaidi ya hayo maisha unayoyafikiria.
Kwa kweli. Ndiyo kweli. Kweli ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Yaani mwanamke jifikirie mara mbili mbili, usiishie tu kama hujaolewa, usiwaze tu kuolewa kama mimi nitaolewa 25 kote wewe 25.
Nikifika miaka 25 mimi na
Saizi 17, kwa sababu wanapokuwa na miili mingi 17, 18, akifika 20 anasema mimi kwanza nimechelewa, sijakimbia kuoa.
17, 18, sana sana 18 saizi. Sana yani
20, nimeolewa na miaka 20 au 22.
Unaona yani amevuka.
Anajiona yani amechelewa sana. Sasa ambao hujaolewa jamani, usiingie kwenye ndoa kichwa kichwa.
Ndio.
Tulia kwanza, mtake Mungu.
Na taarifa za mitaani unakuwa unasikia kwamba
Huyo mtu zitengeneze vizuri. Na huyo mtu asikuoe kwa sababu anakuhurumia.
hapo sasa.
Asikuoe kwa sababu unatia huruma, ila akuoe kwa sababu ya umuhimu na uthamani wako.
Ndio.
Na wewe kijana, binti asikubali kwa sababu mmemtongoza, mmemmeza sana. Wewe sister, wewe dada, hivi unajua mimi ila vijana wanatiaga huruma.
Amekuonea huruma. Unajua mimi. Mimi zamani niseme tu waga ka ushuhuda kidogo. Zamani mimi kuna vijana nilikuwa naonea huruma bwana.
Ndio.
Nasema na mimi nitakuja tu niolewe na huyu kijana. Mbona alivyo mpole hivi akipata machachari wale watamsumbua sana.
Alivyo mpole hivi, atakuja kuwaoa wanawake machachari watamsumbua, bora mimi mpole mpole.
Basi yani mimi nitakuja niolewe naye. Yaani hata kama hata nitaka.
Sasa niambie, ndoa za watu ambao wanaona kwa kuhurumiana zinadumu, zinafika?
Hapana, hapana, hapana.
Sasa usimuoe mtu kwa kumhurumia au asikuoe mtu kwa kukuhurumia, ila kwa uthamani wa maisha yako.
Kwa kumwangalia usoni hao. Ndiyo, ndiyo.
Mimi nasema hivyo, sio Sister Kimbichizi. Kama ni clip yangu ya kwanza unaisikiliza, sio Sister Kimbichizi. Kama ni watu wa kunioa wapo wengi.
Ndiyo.
Yaani mpaka sasa nitangaze kwamba nimesitisha utoashi. Sema mwenyewe mtumishi. Tusiwataje wale wengine wapiga simu.
Sasa hapa kweli.
Sababu tunashinda wote ofisini. Mtumishi, yaani mimi yani huduma yako inanibariki. Natamani wanachangia MB.
MB bwana.
Sema sasa
Mara wako wanaotega mitego hiyo kwa kweli.
inatosha babu.
Mitego ni mingi sana.
Inatosha, inatosha. Ila inabaki kusema kwamba mimi nimejua jambo moja.
Lazima
Mimi ningetengwa, mchungaji au watu kanisani wangenitenga kwa sababu ya mawazo ya zinaa yalivyokuwa amenijaa kichwani, nisingesaidika.
Ndio.
Kwa hiyo nikimsogeza mtu, nikikusogeza wewe kijana au mtu wa jinsia tofauti, sio kwa lengo lingine.
Ndio.
Lengo ni nikusaidie na kwa na akili kubwa. Na ndio maana mtu akushtuka sana na kwa wokovu na ulinda, nitaulinda kwa gharama yote.
Kweli.
Basi tuishie tu hapo, sema mwanamke, thamani yako sio tu kuolewa, ila thamani yako ni kumshika Mungu sana.
Kwa kweli. Sana.
Mtoto wa simba ni simba. Maranatha.
Maranatha.
Amen.
Amen.